Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante pia kwa ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusihi gusa alama maneno ambalo limeandikwa subscribe katika channel ya JAhctive TV ambayo itakufanya wewe ujisajili moja kwa moja na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa, lakini kuwa mwanafamilia ambaye komenti yako basi itaweza kuhusika na kusomwa live au mbashara kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukiziweka hapa katika channel yetu ya JAhctive TV. Kwa hiyo komenti yako iendelee kuhusika katika taarifa mbalimbali na sisi tutakuwa tukiitazama na kuisoma katika taarifa zetu ambazo zinafuata hapo baadaye. E bwana, kubwa na la zaidi, tunafahamu kabisa Young Africans kesho wataingia uwanjani kutupa karata yao ya kwanza katika mchezo wa awali kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huu ni mahususi kabisa kwa timu ya Young Africans kwa sababu ukianzia huku ukitolewa katika mchezo huu ambao utachezwa nje ndani, basi safari yako itakuwa imeishia hapa. Lakini kama ataweza kushinda katika michezo miwili hii, atafanikiwa kwenda hatua inayofuata na kubakiza michezo miwili ambayo ataicheza. Ikiwa kama atafuzu, ataingia moja kwa moja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ikiwa kama mchezo huo wa pili basi atafungwa, itamsababisha yeye kuangukia katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukitazama utaona ni mchezo muhimu kabisa kwa Young Africans ambao kivyovyote ama kwa namna yeyote wanahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kwenda katika hatua inayofuata ama katika mchezo ambao unafuata ambao utawapa taswira wao kuelekea katika ligi hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans hapo kesho watacheza na ASAS Djibouti. Ni timu hii kutoka huko Djibouti. Ni timu ambayo haijavuma sana, haizungumzwi sana, haifahamiki sana katika michuano hii ya kimataifa, lakini ni timu ambayo Young Africans wamesema wataingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu wanaufahamu umuhimu wa mchezo, wanajua kabisa kwamba mchezo huu ni nje na ndani. Watacheza Jumapili ya kesho, lakini pia mchezo wa marudiano utakuwa ni Jumapili ya wiki ijayo ya tarehe 27. Sasa ikiwa mchezo wa kesho watapoteza na mchezo ujao pia wakapoteza, ama kwa idadi kubwa ya magoli ambayo ataweza kuamua mshindi nani, basi Young Africans anaweza kujikuta ameondoka kabisa katika historia ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Lakini ikiwa atapata ushindi katika mchezo wa kesho na mchezo wa marudiano, basi ataenda katika hatua ya pili akiwa amesalia tena mechi mbili tu ama mchezo mmoja ambao atacheza pia nje ndani, ili sasa kujihakikishia hatua ama kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakisema hili ndio lengo lao kuu, lengo mama kwa msimu huu wa 2023-2024. Tuliweza kuona kabisa kwamba katika msimu uliopita Young Africans waliweza kufika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakicheza dhidi ya USM Alger, lakini waliweza kutolewa kwa ushindi wa bao la ugenini ambao walipata USM Alger. Lakini mwisho wa siku pia goal difference ndizo ambazo ziliweza kuamua basi USM Alger wakawa mabingwa wa Arabu hao. Lakini wananchi Young Africans walionyesha juhudi kubwa na jitihada kubwa mara baada ya kutolewa na Al Hilal katika mchezo ya awali kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ile ya pili, na hii ni mara baada ya mchezo wa kwanza ambao walicheza na Zalan kuweza kutakata nje ndani. Sasa mchezo wa pili ambao ulikuwa ni kiunzi kwao nilikuwa ni dhidi ya Al Hilal ya Sudan, na mwisho wa siku waliweza kupigwa na kutolewa katika michuano hiyo na baadaye kuangukia katika kombe la shirikisho ambalo walijidhatiti na kufanya vizuri kweli kweli chini ya kocha mkuu wa klabu hiyo Profesa Nabi Nasruddin akishirikiana na Cedric Kaze ambao waliweza kutakata. Sasa hapo kesho wananchi Young Africans majira ya 11 kamili jioni watakwenda kutupa karata yao na kuanza kujiuliza katika safari ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama kweli wanaitaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ambayo imekuwa ni ndoto yao ya muda mrefu, basi itawalazimu kuhakikisha kwanza kesho wanacheza kwa tahadhari kubwa na kupata ushindi, lakini pia kuangalia vile ambavyo wanaweza kwenda kujipanga katika mchezo wa marudiano na michezo ambayo itafuata mbele yao. Sasa kuelekea katika mchezo wa kesho, kuna hali ambayo imezua taharuki na hiyo huenda basi ikazua sintofahamu katika uamuzi wa matokeo kwenye mchezo wa dhidi ya ASAS ya Djibouti, wakati Tukiona nahodha wa klabu ya ASAS Djibouti akisema kwamba wachezaji wengi wa klabu ya ASAS ni mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hii imeanza kuzua sintofahamu kuona pengine labda wakaenda kuuza hii mechi kwa Young Africans waweze kupata ushindi ama itakuwaje, kwa sababu kama mashabiki amina wachezaji ni mashabiki wa timu ambayo mnakwenda kukinzana nayo, alafu wakati huo huo pia mnatakiwa kwenda kucheza katika mchezo wa knockout, basi mwisho wa siku inaonekana kuna mchezo fulani ambao unafanyika pengine wa kuuziana mechi katika mchezo huu, ama itakuwaje? Ndicho ambacho pia kinasubiriwa. Lakini kauli hii ambayo imezungumzwa inatajwa kama kauli tata ambayo itakwenda kutafsiriwa ama kutafakariwa kuonekana kwamba ni kwa nini nahodha huyu wa klabu ya ASAS kuzungumza jambo kama hili kwamba wachezaji wengi wa klabu hiyo ni mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo wanasoka wote nchini watajiandaa tu kivyovyote kwa matokeo ambayo yatapatikana, kwamba ikiwa Young Africans wanaweza kumimina mvua nyingi kama ambavyo walishinda Zalan katika msimu uliopita wakiwatandika mabao 5-0, basi huenda pia ASAS ya Djibouti mambo yakawa hivyo, kutokana pia na wachezaji wengi ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo labda wakaiachia Yanga ikafuzu katika stage inayofuata, ama itakuwaje? Pia ni kauli ambayo imezua utata, na tunaona pia CAF wanasema kwamba watakwenda kutazama hili na kuliangalia kwa kina zaidi, kwa sababu inaonesha dalili za kuuzwa kwa mchezo ama dalili za rushwa ya mchezo huu wa mpira wa miguu ambao tunahitaji watu washinde kihalali. Lakini kitendo cha kusema kwamba wachezaji wengi ni mashabiki wa timu ambao wanakwenda kukinzana nayo, basi imezua hali ya taharuki. Kwa tusubiri pia nini ambacho kitazungumzwa zaidi na nini ambacho kitatokea, taendelea kukujuza na vile ambavyo sisi tunafuatilia vile ambavyo Young Africans wamejiandaa na mchezo huu. Lakini tumemsikiliza pia kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi akisema kwamba kama klabu wamejiandaa vyema, kwa sababu ASAS imekuwa timu ambayo haizungumzwi sana, lakini ikionekana kwamba haijulikani sana, yani watu hawaifahamu sana katika michuano hii, lakini huenda ikafanya maajabu. Kwa hiyo wao kama Young Africans wamejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana mpaka tone la mwisho, kwa sababu ndio michezo ya kwanza kabisa ya kimataifa ambayo itatoa taswira ya wao kuamua hatima yao kwa msimu huu. Basi itawabidi wao kwenda kupambana kuona kwamba watakwenda kufanya jambo gani ambalo huenda litaweza kuleta matokeo chana na kuweza kufanya vizuri zaidi ya msimu ambao umepita, kwa sababu msimu ambao umepita Young Africans chini ya Profesa Nabi Nasruddin walifanya vyema katika kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ikicheza fainali ya CAF. Lakini sasa msimu huu Miguel Gamondi anahitaji pia Yanga ifanye vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hataki kuendeleza kile ambacho kilifanywa na Profesa Nabi Nasruddin, anataka kujenga cha kwake kipya, na ili kujenga kipya hiki ni lazima kufanya vyema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii itatakiwa ni kuanzia mchezo hapo kesho. Kwa hiyo tusubiri pia tuweze kuona mambo yatakapo vipi, mchezo utakuwaje na kile ambacho kitaamuliwa katika mchezo huo basi kitatoa taswira gani kwa wananchi Young Africans. Tuone vile ambavyo wataweza kuperform katika mchezo huo. Kwa hiyo ndicho ambacho kinasubiriwa. Na maoni gani katika kauli hii ambayo imezungumzwa na wachezaji wa ASAS? Je, ni mazingira yanatengenezwa kwa Young Africans kupata ushindi ama unatazama vipi hiki ambacho wameweza kukizungumza? Unaweza kutuandikia maoni yako hapa na komenti yako, na sisi pia tutaizungumza na kuitazama katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Kumbuka Young Africans kesho watakwenda kuamua hatima yao katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni mchezo wa awali kabisa ambao utachezwa majira ya 11 kamili jioni katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Tuandikie maoni yako hapa, tutatazama na kuyasoma. Endelea kuifuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tuta